Hakikisha kazi yote imefanyika vizuri ofisini. Hakikisha una make sure unafanya kazi kwa uadilifu kabisa. Yeah. Hakikisha umejaza zile fomu zote za kazi, alafu wale wageni wanao wakikuja, hakikisha umenipigia simu. Yeah. Kila kitu nimeweka kwa kompyuta, hakikisha unaangalia na unanipigia simu kwanza kuniulizia. Sawa. Hebu kidogo nakupigia simu. Nakupigia sasa hivi. Asante. Bro, ni aje?
Salama sana.
Mapema aje za wapi?
Aliko, labda unieleze vipi za kwako.
Karibu, karibu. Mimi nimeamka poa, nashukuru Mungu, lakini kuna maripoti zimetoka ofisini, kuna kazi haiendelei vizuri. Sasa kuna mwenzangu anaitwa Mike atakuja. Tuko na mkutano na yeye leo hapa, na inafaa kuje tuongee, aniambie nini inaendelea ofisini, sababu mimi nilimwachia ofisi, niliacha ofisi kwenye mikono yake na nilijua mikono yake ni salama. Sasa nashangaa malalamiko ya makastoma inakuja, wale wananunua shares inakuja kwamba wanatreatiwa vibaya. Sasa unajua kesi kama hiyo mimi
Lakini kaka, si yule Mike ulisema kwamba umefanya naye kazi kwa muda na amekuwa msaidizi wako kwa muda, so si stahili pia aendeleze tu kazi ya ofisi jinsi inavyostahili?
Kama mimi nakwambia bro, hivi ndio iko, mimi namwamini 100%. Sasa mimi nashangaa wanasema kuna uharibifu ofisini, nashangaa shida iko wapi na huyu Mike? Haina mambo, sababu anakuja, atakuja nieleze. Alafu kaka, kabla sijasahau, vipi kuhusu yule dada wa kazi? Sababu unajua kazi hapa ni mingi na nilikwambia umlete mapema.
Niliongea naye jana usiku kabla nilale, na alisema kwamba atawahi mapema, atafika mapema sana, kwa sababu ilistahili afike jana, lakini sasa akasema alikuwa kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, akasema ataamka leo. Sasa hata nikidhani kuna uwezekano akakuwa ako njiani na anakaribia kufika.
Kweli huyu mzee unaingia nyumba hakuna, vijana mashamra shamra wanapita na vitu. Mimi ndafanyaje mimi mwenzangu? Mimi ndafanyaje mimi mwenzangu? Si ndakufia hapa getini. Watu mbona mnakuja mida pia saa 7? Nani ingia? Ingia, ingia. Awe nani tena wewe, mbona sijawahi kuona?
Habari yako kaka?
Habari zangu tawezana nayo kweli?
Uko naomba kazi.
Kazi huku sidhani kama iko. But lakini sijui kama bosi, lakini kuna bosi huku. Najua pia mimi mfanya kazi huku hivi. Lakini anakushuku na kamwizi wewe. Usikuja hapo mwenyewe akaja kapotea.
Hapana kaka, mimi natafuta tu kazi.
Usifanye hivyo ukuja uende na mwenyewe ama ukuje kuku yapotee, kuku yaanze kufa huku, kuku inaanza kupotea. Mimi najua ndafutwa kazi.
Hapana kaka, mimi natafuta tu kazi.
Usije baadaye nikalaumiwa.
Hapana hivyo.
Sasa ukifanya hivi ukifaulu huku kazi, unikumbuke na mimi pia niko single.
Sivyo kaka.
So wewe uko single?
Ni sawa. Niko single na
Sasa tutayachapa maji.
Ni sawa kaka.
Sasa acha nikukaribishe kwa bosi. Mambo wewe.
Habari yako. Sasa mimi nilikuwa naulizia tu kama kuna kazi za nyumba usafi usafi.
Lakini unaona nini? Kimbia. Unaona nini huku hivi? Unajua kwanza venye huko hivi mrembo hivi? Mimi naenda kubembeleza bosi unapata hapa kazi. Wacha wewe. Wacha nimalize wewe. Ah, twende. Twende pale usishangae mbona nachechema nichapa vitu hadi nikaumbuka uma. Basi.
Ingia, mlango uko wazi. Kuna nini?
Hata hivi nilikuwa na mchumba anasumbua chingeni.
Oh, Kibonge, vipi kuhusu mguu? Naona unachechemea.
Bosi, mguu ng'ombe ulipita kibarua ukanipita nayo. Lakini nimeshaangalia dokta. Wameshughulikia, wamenipa dawa. Sasa hapa niko sio mbaya, naendelea kupata pata nafuu.
Sasa Kibonge, naomba uwe makini sana, kuwa makini sana kwa kazi yako. Unajua saa hizi huu wakati kupata kazi ni ngumu sana, si unajua? Na mimi sitakubali ufanye kazi yangu kama umeumia, kazi yangu haitafanyika vizuri. Sawa?
Naam bosi, nimekupata. Hakikisha kazi nimefanya huko, maana sasa hivi kupata kazi bosi, ai ni ngumu sana. Ni wachache wenye mtu kama wako nimeweza kupata kazi bosi. Nautilia makini kazi yangu bosi.
Na Kibonge, vipi kuhusu pesa ziliingia kwenye akaunti yako ama?
I mean, najua sasa simu yangu bosi ulikuwa umeisha chaja.
Sasa nilikuwa nimekimbiza huko juu kwa maana hapa pia stima ilikuwa mpata kidogo. Sasa nataka niangalie kama basi imeingia, naamini na kuamini ndaipata. Sina shaka na hilo bosi.
Ah, ila sawa. Alafu mbona dharura hivi, kuna shida kule?
Najua sasa bosi, nilikuwa nimetulia zangu kawaida, nikasikia mlangoni kumebishwa, kufungua na nikakuta mbinde kaingia, ati anaomba kazi. Sasa nilikuwa naona sijui kama unaweza mpa nafasi akuje ili akakueleze kazi, kama akaulizie mwenyewe kama kazi anaweza pata. Hii kazi yangu huku getini na mimi sio bosi huku ati ananiuliza alafu apate kazi. Ndio maana nilichukua jukumu kuja kukuuliza kama bosi wangu.
Dada wa kazi? Oh, ama ni mwenye?
Ni kama ni yule.
Sawa, mruhusu aje.
Sawa bosi, basi. Acha niwage nikaangalia huku getini.
Sawa sawa.
Shikamoo bosi.
Oh, marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
So kaka, huyu ndio yule mwanadada ambaye nilikwambia tulikuwa tunazungumza naye kwenye simu, alikuwa anahitaji kazi na anaitwa Jacinta.
Una uhakika ataifanya hii kazi vizuri? Sababu unakumbuka ule dada wa kwanza tulimleta na akafanya mchezo. Sitaki mtu wa kufanya mchezo, nataka mtu wa kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Una uhakika?
Naam kaka, Jacinta tumejuana naye kwa muda na ni msichana ambaye anajituma sana kwenye kazi zake, na hizi kazi za nyumba tu sidhani kama zinaweza zikamshinda kufanya.
Oh, Jacinta, saa karibu kiti, karibu kiti tuongee.
Yes, boss. Asante, asante boss.
Jacinta, huyu ndo kakangu ambaye nilikuwa nakuambia kwamba alikuwa anahitaji mtu wa kusaidia kazi za ndani.
Yes.
Ni kakangu ambaye anasimamia kila kitu hapa ndani, na yeye ndiye atakuwa anashughulikia malipo yako, na si mtu wa kusumbua upande wa malipo. Atakupea mali, bora ufanye kazi yako kwa umakini inavyopaswa, naye atakulipa pesa zako ama mshahara wako kwa wakati.
Nitafanya kazi kwa umakini. Asante.
Sasa kaka, tembeza Jacinta, muonyeshe vyumba vyote, alafu umpe majukumu yake inafaa. Sawa.
Sawa kaka.
Samahani sana. Niko na shughuli kidogo, acha nakupigia simu. Asante.
Hapa utakuta unaamka asubuhi, unasafisha safisha hapa ndani kwanza, unapiga deki, alafu hapa ndo pa kuweka vyombo unavyoangalia, alafu vitu zingine zimewekwa hapa, unavyoangalia hapa ni vikombe, kuna hii hapa. So utakuja nikuonyeshe room, utakuwa ukikaa huko, utakuja nikuonyeshe jikoni. Huko ndio jikoni, na nikidhani ukimalizana na huko, nikidhani kila mahali umepaona.
Nimepaona.
Yeah. So hayo ndio baadhi ya majukumu yako. Iwapo kama kakangu atahitaji ufanye kitu kingine, labda atakuja akuonyeshe baadaye.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Na nakuomba umakinike sana kazini.
Sawa.
Yeah, unajua kakangu ananiamini sana, ukimfeli unaweza ukasababisha tukakosana mimi na yeye. Sasa kaka, Jacinta nimemuonyesha kila majukumu na pia nimeona muda ni kama umeyoyoma. So ningeomba sana nikimbie shule, alafu labda tutaonana jioni.
Oh, ina maana unataka kuwahi shuleni?
Yeah.
Sawa, bila shaka acha nimpigie dereva wangu aje akupeleke juu, sababu leo nimekuja, leo utabebwa kwenye gari. Sawa.
Unajua kaka, nashukuru sana. Yaani mara mingi nilikuwa nimezoea kila siku nikukanyaga tu mpaka shule. Sasa ukisema leo nitatumia gari kwenda shule, ai, nashukuru sana.
Ondoa shaka kakangu. Mimi wakati nimekuja maisha ni kuenjoy, hakuna kuumia tena kaka. Ujue mimi nawajali sana na nawapa nyinyi kama kipaumbele kwa maisha yangu. Hello. No, naomba uwahi mara moja unipelekee kakaangu shule tafadhali. Sawa. Ingia, mlango uko wazi.
Bosi, nimpigie.
Ya, nimekupigia sababu leo nataka unipelekee kakangu shule. Juu unaona muda umeyoyoma, nataka muwaishe shule mara moja. Sitaki achelewe.
Okay.
Sawa bosi, nimekusikia.
Okay.
Leo back. Kwa makini sana kaka. Ya, nadhani ni kutumia hela za matumizi.
Ya, ulinitumia lakini si unajua wale marafiki zangu wawili lazima tu chochote ambacho tunakuwa nacho kwa tunatumia kwa pamoja. So Trisha na Tasha nikidhani unawafahamu wale ambao nilikuwa nao siku ile. So nikidhani nitatumia nao.
Oh, kwa hilo ondoa shaka. Kabla ufike shule nitakuwa nimekuwekea hela zingine. Alafu Bobo, hakikisha ukishamfikisha shuleni umpeleke gari car wash. Ujue ni siku 3 sijaiosha. Nadhani utamfikisha salama.
Sawa bosi, si unanielewa kama driver bosi. Unanielewa mimi bado nitakufikisha vizuri.
Kwa makini.
Kwa heri kaka.
Kwa makini.
Asante.
Kwenyewe, kwenyewe. Start. Mama pombe, usiongeze maji hayo. Unajua tembo akisifiwa ulitia maji. Na hapa nani, lakini bosi asijue. Nani tena? Tubishabishia mlango na bishabisha mlango kaa kwenye hauna mlango. Wewe uko vipi wewe? Nani huyu? Ingia, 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 nani? Nani? Nani tena wewe? Pole, pole. Niko salama. Umefuata nini huku hivi?
Kwani ni nani wa kuniuliza swali kama hiyo? Nitamkuta Boss Sefa.
Vijana wa siku hizi mnajibu, unaona mzee kama mimi mnanijibu namna hiyo. Bosi Sefa unataka kumpata, unataka kwanza uongee naye nini?
Bwana, hebu ache mambo yako bwana. Nahitaji kwenda.
Najua wezi wa siku hizi wanang'ara kaa wewe na kushuku na kamwizi, lakini ni sawa tu. Lakini ukijifanya hapa unaleta wizi ukorokora, utajua hujui. Si tunapeananga discipline huku vidawa. Sasa kwa mwangalia Bosi Sefa. Mimi nitakupiga. Mimi nilivunja Ronaldo nilimpea incha. Hodi basi.
Naingia, mlango uko wazi.
Subiria hapo nakuja usiingie. Eh, bosi wakuja ngoma mdogo mdogo tu. Bosi mabongo kuna kila ngoma peleka. Bosi unajua taxi. Unajua unafuatilia sana. Ah, acha nimseme alikuwa ameleta. Bosi kuna mgeni huku ipige chini.
Unajua huyo boys anaimba sana, na kati ya wasanii wa Kenya Ambao tunawapea kipaumbele ni Toxic. Toxic. Alafu kuna gani jipya? Sababu naona kila wakati unazunguka zunguka hapa nini?
Bosi, kama ungeova kazi yangu si ni getini. Nimekaa kidogo, niko na madafu napiga hapo mdogo mdogo, kasikia konkonko. Nikadhania basi ni driver, kumbe kijana mwingine hivi amevaa kofia, hata simuelewi Kiswahili yake chafu mbovu sana. Alafu ana madharau sana. Pia anakuwa anaulizia bosi Seth. Ndio maana nikaamua nikimbia hapa nikuja nikwambie una mgeni. Sasa sijui kama mgeni wako kama ni nani, ama sijui nimfukuse.
Kwani wewe, alafu nini hiyo kwenye chupa?
Bosi,
Isikuwe kama ni pombe, sababu najua ukilewa kazi haitafanyika vizuri. Tafadhali, na kama unatumia hakikisha unatumia kidogo, isikuje usilewe hapa hivi. Tafadhali, kazi yangu naomba ifanyike kwa uadilifu. Najua unajua mimi ni mtu napenda kazi ambayo iko na ustaarabu na mpangilio mzuri. Tafadhali Kibonge.
Bosi, hii bosi haina madhara, hii ni Kenya King. Kenya King haina madhara. Kenya King iko kwa afya yake, tena ukikunywa na afya, tena haiweweshi. Tena ni haina bei ya nafuu sana. Bosi haina madhara hii bosi. Hii ni katu maji bosi.
Sawa. Alafu huyo mgeni umesema ako getini anakaje? Ni mtu anakaje? Wajue usiruhusu tu kila mtu. Ni mtu anakaje? Mwanamke, mwanaume, mwembamba, mnene, ujue sasa inafaa unieleze ndio nijue kama namruhusu ama hapana.
Bosi nika kijana hivi tuna kofia inakaa hivi, sijui ati mara sijui ati standard, kofia sijui gani. Lakini alafu amevaa HD Kenya Waliban Kenya. Alafu akikopi hivi fulani, lakini anakaa kijana mstaarabu, lakini sasa matamshi yake ni kali sana bosi. Ukiongea naye utaona mjiza anaongea mbovu sana.
Amesema anaitwa nani?
Hata jina hata hajaniambia, ameanza kunituza ati unaona vile unaongea.
Sawa, mruhusu aje, mruhusu aje.
Sawa bosi wangu, wacha nikakwasha nikakuletea haraka.
Sawa.
Njoo.
Oh, Mike, vipi? Salama.
Uko?
Niko poa.
Safi safi.
Karibu kiti.
Asante.
Vipi Mike, uko mzima? Kazi ni ya kupelekaje?
Boss, mimi niko mzima kabisa. Labda nyinyi huku. Kazi inaendelea vizuri kabisa. Hatujakuwa na tatizo yoyote boss.
Hata pesa tuko wazima, tunashukuru. Na nikidhani nilikupigia simu. Nilikupigia simu na nataka tuongee kidogo. Kuna mambo inafaa kuweka sawa.
Boss, mwito wako nimeitikia. Kuna jambo gani unafaa tuiweke sawa?
Jana usiku nimepata simu ya dharura. Kuna ule customer wetu mwenye anatoka ng'ambo. Alinipigia simu na akasema jana alikuja ofisini na kulingana venye mlimuongelesha kwa njia ambayo haistahili. Na hata akinipigia simu alikuwa amekasirika na akasema hatawahi rudi kwenye kampuni yetu na hatafanya biashara na sisi tena. Sasa naomba unieleze ni nani jana alikuwa kwenye zamu. Nataka nijue.
Boss, labda mimi nikuondoe tu shaka. Siku ya jana mimi sijakuwa kwenye ofisi. Hata sasa hivi umeniona hivi moja kwa moja nimetokea nyumbani kwangu. Kwa kuwa ulinipigia kwa simu ya dharura tu. So about kuwa kuna jambo yenye haijaingia na vizuri about your client unaongelea hapo boss, mimi sielewi.
Labda tu tukawauliza na hao wenzetu wengine. Yeah.
Unajua sasa ukisema hivyo unanichanganya, sababu mimi ile nafasi nikitoka nilikuachia wewe na nilisema kila kitu kiko chini yako. Hata nilikuambia wakati umeenda kutulia kidogo, unahakikisha kila kitu wanakupigia simu. Sasa sijui mbona huyu kijana amekosa kupigia simu, na unajua sasa anakiuka masharti. Na mimi nikikuja hapo hakuna kubembelezana na mtu. Mimi kuna watu wako wanaenda nyumbani, sababu hawa clients ndio wamefanya nyinyi mnaajiriwa kazi, hao ndio wamefanya nyinyi mko kazini. Hao wakikosa kukuja na mkaongelesha vibaya, kumaanisha nyinyi mtapoteza kazi. Hauogopi ama muoni kama mtapoteza kazi?
Samahani sana boss, na nakuahidi kwa hii haitatokea tena. Labda nikwambie kitu hapa hivi, niko naenda kuconfirm kila document yenye imekuwa kwa ofisi, kila kitu yenye imekuwa na hata hao wenye wamehusika na jambo hili, niko na yeye naenda kuiweka sawa. Yaani nikuhakikishie tu usikuwe na wasiwasi boss.
Sawa kijanangu, mimi kwa hilo nimetoa shaka, sababu miongoni mwa vijana ambao nawaamini ni wewe Mike, au wengine mimi nawashuku kabisa. Wewe ndio mwenye naweza achia ofisi na naweza achia majukumu ya kila kitu. Sasa wewe hakikisha umefika huko maongelesha na uambie jambo kama hilo lisijirudie, nisipigiwe simu tena. Iwapo litajirudia, nyinyi wote mnaachishwa kazi. Sawa?
Star boss, labda nikuhakikishie yote haya imeisha.
Bila shaka Mike, tuachane na hayo. Leo sijui uko na ratiba gani?
Ah boss, leo yani maamua nitulie tu na familia kidogo. Basi kia kesho nitakuwa naraukia kazi mapema kwa kuwa kuna mambo sijaiweka vizuri, si hata unaelewa ya kuna vitu naenda kuifix kidogo tulia na familia yangu.
Sawa Mike, mimi nimekuelewa, lakini hakikisha unakuwa makini sana. Sawa? Hakikisha unakuwa makini sana.
Boss, mi hapo nimekuelewa kabisa, ila samahani, nitapata maji ya kunywa.
Oh, maji ya kunywa? Ondoa shaka. Jacinta?
Naam boss.
Naomba uletee mgeni maji ya kunywa.
Sawa boss.
Oh, pia mimi nimeleta.
Sawa boss, mi naomba nikuache, labda tukazidi kuongea baadaye.
Oh, ina maana unataka kwenda? Sawa, haina mambo Mike. Wewe hakikisha unatilia maanani yote ambayo tumezungumza. Alafu ambia Ivan hiyo kazi yangu, iwapo atarudia nikiingia ofisini ana nafasi tena. Sawa?
Sawa boss, mi nimekuelewa.
Sawa. Kwa makini sana. Sijui huyu msichana alikuwa anaitwa Tasha. Unajua kakangu anakuja na wadada hapa hata nielezi vizuri. Sijui ni Tasha, sijui nimuite tukae naye hapa ama ameenda shule pia. Na naweza mpigia simu kama ako busy ama mteja. Unajua naboeka kama nisikilize tu muziki na hata mimi naboeka sana, hii hainipei vibe vizuri.
Mida ya jioni. Hata hii maisha kweli ni ngumu sana. Mafuta tunasikia imepanda. Hii Kenya yetu kweli. Hii sijashika, sijui kama hii ndapiga kura. Ni sawa tu. Mungu atasaidia hii Kenya tu siku moja. Mungu tu, Mungu saidia hii Kenya yetu. Raila mbona ulituwa? No, saidia hii Kenya yetu, Raila aliacha. Nani tena? Angalia na hii kazi ya gate na kukaa kuamka. Ai. Njoo. Mtoto mnasema saa 6.
Naweza pata Bosi Sefa?
Ati nani?
Bosi Sefa.
Mtoto anachanga. Bosi Sefa. Bosi Sefa hapo. Yumo ndani. Tulie kwanza dada. Bosi hapo ndani. Kweli. Kwanza tungeendea nini huko ndani dada? Dada wewe. Ni shamba letu tungeuza alafu tungekuwa na uhuru kutoroka. Mapiga. Na. Bosi. Bosi. Tuingie kwanza nani? Au shughuli?
Wewe Kibonge, ingia. Mlango uko wazi, huu naye na usumbufu. Kuna nini?
Mpate mpea. Mtoto, eh? Mtoto wa miaka 2000. Mungu asaidie nipate kama huyo. Ila tu sawa, na mtajiachia kwa yetu.
Oh, Tasha. Wow. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Thank you. Ni sorry, najua nimekuja hapa bila taarifa. Sijakufahamisha kuwa nakuja, samahani.
Tasha, bila shaka uko tu kwa wakati sahihi, sababu hata mimi hapa nimekuwa na kufikiria tu wewe. Nimekuwa tunawaza kama nikupigie simu ukuje, na nimeona sijui sasa ni mapenzi ama ni nini, sababu time nimewaza kukupigia na wewe pia unafika, ila karibu. Feel at home. Venye niko hapa niko tu peke yangu, hakuna mtu. Kaka ameshaenda shule.
Ila Sefa, sijui nikwambie au niache tu. Ule bonge ule sijui ni mlinda lango ananisumbua, amenihara sana nikiingia, ananiuliza maswali mengi huku sijui kunishikashika.
Oh, ina maana Kibonge amekuwa anakushika. Sasa huyu naona amepoteza kazi. Unajua kuna vitu zingine zenye tunaweza ongea, lakini sasa tukiongelea hiyo Kibonge, Kibonge,
Bosi. Kuna nini tena huku? Bosi. Kuna nini huku tena? Nzima.
Unajua hii kazi ni watu wangapi wanaitafuta? Unajua nimekuhurumia sana, nimeweka kwa hii kazi na nimeona umeanza kuchezea kazi yako. Mgeni wangu, tangu lini wageni wangu ukaanza kuwashikashika? Na tumeanza hiyo, ni tabia gani umeanza? Mgeni wangu anakuja, unaanza kumsumbua kwenye lango ukimshikashika, si ndio? Unataka kupoteza kazi, si ndio? Unataka nikuachishe kazi? Wewe unajua ni watu wangapi wananipigia simu wanataka hii kazi? Ama unafikiria ni mzaha mzaha tu kupata kazi ni rahisi?
Hebu acha nikuachishe kazi uende huko nje uone kama utapata hii kazi.
Bosi najua wewe bosi kwa kusema kweli. Ndani sijamshikashika, ila nilikuwa namsalamia tu. Alafu nilikuwa namuonyesha direction. Sijamguza. Basi kama nimekosea mali samani bosi nisamehe. Sio tumetokea mbali. Bosi usifanye hivyo, usinifute kazi. Sasa ukinifuta kazi mimi nitakuwa mgeni wa nani huku nje? Umeona kwenye uchumi ya Ruto iko. Bosi usifanye hivyo. Usifanye hivyo bosi. Bosi nitalia. Bosi usifanye hivyo. Uchumi. Bosi, unajua bosi kama Raila Odinga angekuwa ningeenda, lakini sasa bosi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nyumbani kwetu sipajui, hata mamangu sipajui, ndio aliniokota akanisaidia bosi. Bosi usifanye hivyo tafadhali. Bosi unajua nilikuwa nimekunywa kidogo. Bosi samahani, sitarudia.
Kibonge, nakupea nafasi ya mwisho. Iwapo hili litajirudia tena, hakuna mazungumzo tena. Ya kwangu na kwako yanakuishia papo hapo. Sijui kama unanielewa. Naomba harakisha, rudi kwenye lango.
Asante bosi. Sitarudia.
Samahani sana Tasha kwa yenye ametokea, ila kabla tuzungumze, naomba niitishe kinywaji kwanza, angalau tunywe, tutulie, alafu tuzungumze. Jessica, Naomba ulete vinywaji.
Naam bosi. Sawa bosi.
Sasa yes, naomba chukue kinywaji. Naomba tu unywe, enjoy, enjoy. Make sure you relax, tushakunywa alafu mambo mengine tuyazungumza.
Thank you.
Cheers.
Samahani, nilikuwa na jambo nataka kukuelezea. Tangia jana usiku nimekaa nikikuwaza tu wewe na kufikiria jinsi ulivyo, hadi nilikufikiria hadi kichwa ikaanza kunigonga. Sielewi ni nini, maybe ni mapenzi au ni nini, maybe nielewesha hapo kidogo.
Tasha, sidhani kama kuna kitu naweza kuambia zaidi ya ukiona unafikiria mtu sana kumaanisha unaanza kumpenda. Hiyo hakunako translation nyingine yenye inaweza tumia. Ukiona unafikiria mtu sana tujue unaanza kumpenda. Sasa ni wewe tu jukumu lako kufungua roho. Enjoy. Enjoy mama, kunywa.
Thank you.
Yes.
Sefa, ina maana nimeanza kukupenda, ila mbona ni kama sielewi?
Tasha, kama nilivyokuambia, mimi sina translation nyingine, na maana yangu tu ni kukuambia kwamba huu ni upendo tu, ushaanza kunipenda. Kama nilivyosema, ni wewe tu ufungue roho, na kumbuka nakupenda sana. Nakupenda sana Tasha, na sita kukuambia nakupenda sana.
Nakupenda sana pia Sefa.
Ukweli.
Sefa!